Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo ulikuwa ni kwa ajili ya mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kufanikiwa kuondoka na alama 3 na magoli 3 na clean sheet. Tukiongelea clean sheet, basi kikosi hiko hakijaruhusu nyavu zake zitikiswe katika mchezo wa mzunguko wa 4 dhidi ya Al Merrikh kutokea nchini Sudani, ambapo tuliweza kushuhudia siku ya leo mchezo mtanange ulikuwa ni wa kukata na shoka. Lakini kwa upande mwingine katika dakika ya 18 mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone Konde Boy akaisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la kuongoza, na hili linakuwa ni bao lake la pili katika uwanja wa Mkapa katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuwafunga Al Ahly, na siku ya leo ameweza kufanya kwa Al Merrikh. Lakini katika dakika ya 39 Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe ndiye mchezaji ambaye alisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la pili baada ya kumalizia pasi safi kutoka kwa Mohamed Hussein, kutoka kwa Bernard Morrison, mchezaji ambaye siku ya leo alikuwa na kiwango kizuri. Lakini katika dakika ya 50 tukamshuhudia Chris Kope Mutshimba Mugalu kwa utulivu wake basi akaiandikia Simba Sports Club bao la tatu baada ya kupokea krosi safi kutoka kwa mchezaji Luis Jose Miquissone. Na siku ya leo Luis Jose Miquissone ameweza kuibuka mchezaji bora wa mchezo huo baada ya kushinda goli moja na kuasisti na kuonyesha kiwango safi sana. Na Simba Sports Club wameweza kudhihirisha kwamba wao ni wafalme wa uwanja wa Mkapa, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea Simba Sports Club hawajapoteza mchezo wowote katika ligi ya mabingwa. Vile vile katika michezo ambayo wamecheza katika dimba la Mkapa ikiwa ni michezo miwili, basi wameweza kuibuka na ushindi, ambapo tulishuhudia mchezo wa kwanza walicheza na Al Ahly wakaibuka na ushindi wa goli moja. Siku ya leo wameweza kucheza na Al Merrikh, wameweza kuwafunga 3-0. Kwa upande mwingine, baada ya mpira wa Simba Sports kumalizika, tumemshuhudia msemaji na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Dela Bosi Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuzungumzia mchezo huo kwa sababu mchezaji kiongozi huyu ni moja ya wahamasishaji ambao wanatamani kuiona timu ya soka ya Simba inafikia malengo ambayo wameweza kujiwekea katika msimu huu. Baada ya matokeo kuisha, basi unavyoambiwa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikionyesha matokeo ya Simba, kisha akaandika ujumbe mzito. Ujumbe huo unasema hivi: Alhamdulillah, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Simba wameweza kukipata. Kisha akaandika hivi: vipi kuna mwingine? Kama niwe mdau unayetusikiliza, tuambie kwa upande wako, je, ni timu gani ambayo inaweza kumfunga Simba katika dimba la Mkapa? Kwa sababu tumeshuhudia Al Ahly mabingwa watetezi wameweza kufungwa. Je, ni timu gani nyingine inaweza kumfunga Simba katika dimba la Mkapa? Tuambie. Lakini haikuishia hapo kwa Haji Sunday Manara, akaandika hivi: Champions forever, akimaanisha mabingwa milele. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara kwa upande wake, akikipongeza kikosi cha Simba Sports Club kwa kuibuka na ushindi, na kwa upande wake ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyefanya timu ya soka ya Simba kupata matokeo hayo. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia mtendaji mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club CEO Barbara Gonzalez, naye kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito baada ya mchezo wa Simba Sports kumalizika, ambapo Barbara kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameweza kuposti matokeo ya Simba kisha akaandika ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah. Naye kwa upande wake ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho ameweza kukipata Simba, kisha akaweka kiimoji cha kushukuru kikiwa na mikono miwili. Baada ya hapo akaandika hivi: we played to win, akimaanisha kwamba tumecheza kushinda. Umeona eh? And the team delivered, na kumaanisha kwamba wamecheza kushinda na timu imekipata kile ambacho walikuwa wakikitaka. Lakini akamalizia hivi: timu ya kwanza Tanzania kufikisha alama 10 kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Akaweka hashtag the invisible This is Simba. Hayo ni maneno mazito kwa upande wake, ameweza kumalizia kusema kwamba timu ya kwanza kufikisha alama 10 kwenye hatua ya makundi. Ndio hivyo, mara ya mwisho Simba kushiriki mashindano haya katika hatua ya makundi waliweza kushiriki 2018, 2019, lakini msimu huo waliweza kufikisha alama tu 9, ambapo alama hizo ziliwafanya kufuzu hatua ya robo finali. Kwa sasa Simba wameweza kufikisha alama 10 na wanahitaji alama 1 ili waweze kufuzu hatua ile ya robo fainali. Lakini kwa upande mwingine malengo ya Simba kwa sasa ni mazuri na wanataka kutoboa mpaka nusu fainali. Lakini haikuishia hapo, tumemshuhudia moja ya watu wanaofanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huyu si mwingine ni mtu ambaye anaisaidia Simba Sports Club kuwa na nguvu mpaka muda huu tunavyoongea, ni mwenyekiti wa bodi na mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji. Kwa upande wake naye ameweza kuzungumzia ushindi wa Simba. Kwa upande wake ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: mashallah, Simba Sports Club tunajivunia sana nguvu moja. Haya ni maneno mazito akiweza kufurahia kile kiwango kinachoonyeshwa na Simba, kisha akaandika hivi: tunajivunia sana kutokana na jinsi Simba inavyofanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine haikuishia hapo, kwa upande wake ameweza kuposti picha kisha akaandika ujumbe unaosema hivi, baada ya matokeo kumalizika, ameweza kuandika alhamdulillah. Pia kwa upande wake naye ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Simba Sports Club wameweza kukipata. Sasa fahamu Simba baada ya kucheza mchezo kwa sasa ndio vinara wa kundi A wakiwa wamecheza michezo minne, basi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeshinda michezo mitatu, wamedraw mchezo mmoja na wameweza hawajapoteza mchezo hata mmoja. Lakini katika michezo minne wameshinda magoli 5 na ndiyo timu ambayo mpaka sasa tunapoongea katika kundi A haijafungwa goli lolote na wameweza kufikisha alama 10 katika michezo minne waliofungwa. Hii ikimaanisha kwamba ukuta wa Simba ni mzuri, ni imara. Tunaona ukuta huo unaongozwa na Pascal Wawa, Joash Onyango, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Mohamed Hussein Tshabalala, bila kumsahau Shomari Kapombe na makipa ambao mpaka sasa wamecheza ni Beno Kakolanya na Aishi Manula. Lakini kwa upande wa nafasi ya pili ya grupu A inakamatwa na Al Ahly, wao wamecheza michezo minne, wameshinda miwili, wamedraw mmoja, wamefungwa mmoja, na katika michezo hiyo waliocheza basi wamefunga magoli 8, wamefungwa 3 na wana alama 7. Huku AS Vita Club wao wanakamata nafasi ya tatu wakiwa na alama 4, wamecheza michezo minne, wameshinda mmoja, wamedraw mmoja na wamepoteza michezo miwili, huku wakiwa wamefungwa magoli 7 na wameshinda wa magoli 6. Lakini kwa upande wa Al Merrikh wao wanaburuza mkia katika grupu A wakiwa wamecheza michezo minne, basi hawajashinda mchezo hata mmoja, wamedraw mmoja na Simba, kisha wamefungwa michezo mitatu. Na kwa upande mwingine katika michezo mitatu waliofungwa basi wameweza kupokea magoli 10. Tulishuhudia AS Vita aliweza kumfunga goli 4 kwa 1, na kwa upande wa Al Ahly walishinda 3 na Simba naye ameshinda 3. Lakini story ambayo tumekuletea ni alichokisema Manara, alichokisema Barbara Gonzalez na alichokisema Mohamed Dewji baada ya Simba Sports Club kutoa dozi nene kwa timu ya soka ya Al Merrikh kutokea nchini Sudan. Kituo cha Simba kinachofuata katika ligi ya mabingwa basi ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, wataumana na AS Vita katika kinyang'anyiro kile cha kutafuta tiketi ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Dondosha maoni yako, unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.